Yo my people, msite kusubscribe na kubonyeza notification button hapo. Pia msite kulike na kumwaga macomment kama yote hapo, pamoja sana. Yeah. Mjinga yoyote yule anaweza akajua. Yaani boya, mjinga yoyote anaweza akajua. Akasoma kitu akajua. Yaani huwezi kumfumbia. Nadhani kusoma tu na kujua, mtu yote anajua. Lakini kuelewa ni changamoto nyingine kabisa. It's another thing, ni changamoto nyingine. Kusoma na kujua vitu vingi actually sio kuelewa. Sio kuelewa kabisa, bado sio kuelewa. Kuelewa ni level nyingine kabisa. Kuelewa ni kwenda mbali zaidi ya vitabu. Yaani ni kwenda hatua ya mbali zaidi. Kuelewa ni zaidi ya kuona vitu ambavyo unaviona kwenye kitabu, zaidi ya kuona namba unazoziona, ni zaidi ya kuona maneno ambayo unaona, maandishi unaona kwenye vitabu, ni kuona mbali zaidi. Kuelewa ni zaidi ya kufikiria vitu ambavyo unaviona, yaani ni zaidi ya kwenda mbali ya upeo wa macho, ni zaidi ya kuona vitu unavyoviona, yaani ni kufikiria vitu ambavyo katika engo ya tofauti kabisa ambao watu wengine hawaoni. Unaona? Yaani kuelewa guys ni kutumia maarifa yako kuweza kutatua matatizo yani ambayo yanakuzunguka. Kwa mfano watu waliogundua laptop, waliogundua video camera, waliogundua headphones, watu waliogundua smartphones, waliogundua printers, kuna vitu walivisoma darasani wakavielewa, wakatumia hayo maarifa kugundua vitu, wakatumia maarifa yao kutatua matatizo kama haya. Umeona, kugundua vitu. Hawa ndio watu walioelewa. Unaona? Tofauti na mtu ambaye anasoma alafu hafanyi chochote, huyo hajaelewa. Umeona? Hao ndio watu walioelewa. Mfano watu wawili kwenye interview, mfano mmoja anaitwa George, bwana George, alafu mwingine anaitwa Brian. George na Brian wapo kwa interview ya engineer, wakaulizwa urefu wa jengo la interview ni ngapi? Wakaulizwa. Bwana George yeye ni mtu wa kukariri, amekariri urefu wa majengo yote mtaani hapo. Alipoulizwa swali akachangamkia tena chap, akajibu 58 mita. Na ni kweli amepatia ni 58 mita. Lakini Brian yeye akasema hebu nipende dakika 2 kwanza nikatafute. Akatoka nje Brian wa watu akaenda. Akapima urefu wa kivuli wa lile jengo, akapima urefu wa kivuli chake, unaona? Akapima na urefu wake mwenyewe, alafu ikabakia kutafuta urefu wa jengo X. Alafu akatafuta uwiano wa urefu wa kivuli cha jengo na urefu wa kivuli chake na urefu wake mwenyewe halisi na urefu wa jengo sasa. Umeona? Aka cross multiplication, akapiga hesabu zake, akapata urefu wa jengo. Katika hesabu zake akapata urefu wa jengo ni 59 mita. Unaona? Akaripoti jibu lake. Hivi unadhani kati ya watu wawili, kati ya George na Brian, nani ambaye amefaulu interview? Obviously ni Brian, kwa sababu huyu kijana ametumia maarifa yake kutafuta urefu wa jengo. Tofauti na yule mtu ambaye amekariri tu. No. Huyu ndio mtu ambaye ameelewa, huyu ndio mtu ambaye anahitajika. Unaona? So guys, kuelewa ni zaidi ya kusoma na kukariri. Kuelewa ni kuweza kutumia maarifa yako. Simple. Kwa guys, kwenye maisha yako wote unaweza shangaa kumbe haujawahi kuelewa kitu. Hala.